Asubuhi jamani. Bwana, kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii azimu kabisa kuchezea ubingwa wa WBC, kwa sababu ni mkanda mmoja mkubwa sana duniani na unatambulika kidunia zaidi. Na hamna Mtanzania wote ambaye amekuchezea mkanda huu. Na Afrika kuna bondia ambaye yupo Kongo pia ndiye aliyochukua mkanda design hiyo. Kwa hiyo kwanza namshukuru sana Mungu kupata nafasi kubwa kama hii. Na pia kikweli nimechagua bondia tofauti na wengine ambao wanakuja Tanzania. Ni bondia mzuri, ni bondia mgumu, ana mechi 101. Katika mechi 101 amepoteza 4 tu. 97 zote kashinda, wala haja draw. Kwa hiyo ni boxer mzuri. Na hamna bondia wote Tanzania mwenye rekodi kama hii ya huyu bondia. Kwa hiyo mimi naamini ameniletea bondia mzuri, na pia napenda kuwaambia Watanzania mimi nipo katika kujiandaa vizuri, kwa hiyo mimi naamini nitafanya vizuri, na walimu wangu Paul Landa pamoja na Simon Ponela wananisimamia vizuri katika maandalizi, na mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu hadi siku zinazidi kwenda anijalie afya iliyokuwa njema. Mimi naamini siku hiyo nitafanya vizuri, na pia nitakuwa mchoyo wa shukrani bila kumshukuru kwanza Shomari Kimbau pamoja na Chaulembo Palasa kwa kunipa nafasi hii kubwa ya kuchezea mkanda mkubwa kama huu, kwa sababu ni nafasi kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia mashabiki na Watanzania wote kiujumla, yani siku hiyo itakuwa Marco Dinda, Marco Stamina, yani bendera chuma, mlingoti chuma, yani show show ize.
Sho sho.
Unajua champion wa kweli kwanza kutamba wapi? Nyumbani. Sawa? Champion wa kweli anaanza kutamba nyumbani. Kwa hiyo mimi hasa nilimtaka kama nyumbani kwa sababu Watanzania pia walikuwa wanahitaji kujua vipi. Na ukiangalia kama nilivyosema rekodi ya Hasani na yangu haijatofautiana. Kwa hiyo ndio maana nikamtaka hivyo. Na ukisema yani mimi kucheza mtu nje kwa ajili ya Hasani ni hapana. Umeona? Sijacheza na sitaki kucheza mtu nje kwa ajili ya Hasani kwa sababu Hasani kashakataa. Na mtu huwezi kumlazimisha bwana tupigane tupigane, hapana. Mtu amekataa basi mabondi yako wengi. Sasa namtafuta, ndio maana nimtafuta bondia mwingine nicheze naye, maisha mengine afanyaje? Yaendelee. Hilo bifu yake alisema sijui kupigana sijui sparring na nani sijui Hasani sijui acheze na Mfaume sijui au mambo yao wao. Ushaona? Kwa sababu mimi hata siku moja siwezi mimi nikatoka Dar, nikatoka Morogoro, nikaja Dar ukanikuta nacheza sparring na mabondi ya Dar es Salaam. Au nikatoka hapa nikaenda Tanga nikacheza sparring kule. Kwa sababu mimi najua wote mimi kila mtu mbele yangu mimi ni mpinzani wangu. Kwa hiyo mimi najua ipo siku anaweza akatengeneza rekodi na nikaja kukutana naye. Kwa hiyo nastaki, ndio maana sitaki baadaye aje kunizoea. Kwa hiyo kama baadaye atakuja kukubali, sawa? Aje moja kwa moja tusaini tuje kufanyaje? Kupigana kwenye mechi. Ipo hivyo bosi wangu.
Labda hapo mimi naongezee kidogo. Unajua